So Zuchu ameamua kuweka wazi kwamba yeye na Diamond Platnumz penzi limevunjika. Imekuwa ni ghafla, ingawa sio jambo la kusurprise wengi kwa sababu hii sio mara ya kwanza Zuchu na Diamond Platnumz kuachana. Sasa alichokifanya, ameandika kwenye peji yake ya Instagram, na ili kuonyesha yuko serious na huu ujumbe, amefunga kabisa comments. Hajataka kusikia pengine watu watasema nini kwenye sehemu ya comments baada ya yeye kushare huu ujumbe ambao sasa hivi unasambaa mtandaoni. So nitausoma kama ulivyo. Ameandika tu, "Hello my good people. After 3 years of dating me and Nasib, we have positively decided to call it quits. This was a mutual decision from both parties. We do have an upcoming project, so don't be surprised when it is released. Wishing Simba the absolute best. Asking my good people for your endless positive support, as my main focus now is healing and my career. Yours sincerely, sincerely Zuchu." Ameweka hapa emoji ya kopa, alafu kwenye caption ameandika #single pamoja na ile broken heart. So no, nafikiri habari ya kuachana sio habari mpya kwa sababu sio mara ya kwanza kwa wao kuachana, lakini habari ambayo naipigia mstari hapa ni kwamba anasema kwa sasa ana focus na kupona, to heal, anapona kwanza, ana kidonda ambacho inabidi kipone na kufocus na career yake kwa maana ya masuala ya muziki.
Ndiyo, ni mwendelezo kwamba kashaumia sana. Okay.
Kwa Kiswahili anachokimaanisha ni kwamba baada ya miaka 2 ya kudate na Diamond Platnumz, wamekubaliana pande zote mbili kuachana. Ni uamuzi ambao kila mmoja ameukubali, na anasema msishangae kuwaona tena pamoja kwa sababu wana project ama kazi ambayo inakuja wameifanya pamoja. So anamtakia Diamond, amemuita Simba kila la heri, na anaomba watu wake pia waendelee kumsupport kama ilivyo kawaida, lakini focus yake kubwa kwa sasa ni katika kupona yeye mwenyewe pamoja na career yake.
Okay.
Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald pamoja na Jacob. Mmeshtuka na huu ujumbe? Umewashtua?
Mimi sijashtuka kwa sababu ni mwendelezo wa kile ambacho mara nyingi tunakiona kwa Zuchu akikifanya.
Kwa nini? Yeah.
Amekuwa akiandika mara nyingi sana kwamba wameachana na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku tunaona wako pamoja. Sasa hapo uliposema kwamba sasa hivi ni muda ambapo yeye ana heal, umeona, muda wa kupona, kwamba ana kidonda ambacho pengine muda mrefu kilikuwepo, kapitia labda mambo mengi kwenye mapenzi yao, lakini muda huu ni muda wa kupona, na amesema kwamba wote wawili wamekubaliana, kila mmoja, yeah, kila mmoja kwamba mambo yaishe, tufanye kazi tu.
Na wamekaa kwa miaka 3.
Kiukweli bado kuna tatizo, yaani sio rahisi kama anavyosema kwamba kama kweli wakaamua kuachana wafanye tu kazi, tayari kuna namna ambavyo shida itakuwepo. Lakini mimi ninachokiona kwa mtazamo wangu, yawezekana kweli Zuchu na Diamond hawako sawa kwa muda mrefu, yaani labda kuna migogoro kwenye penzi lao, yawezekana kabisa kwa kile ambacho amekiandika. Lakini why sijashtuka na nasema inaweza ikawa ni yale yale ambayo pengine yamekuwa kila siku akiyasema. Mara nyingi wanawake inapotokea kama kuna shida kwenye mahusiano au kwenye penzi, waga ni watu wa kuchukua reaction mapema sana, yani ya haraka, tuachane, wataposti.
Tuachane bwana.
Sio watu wa kuvumilia, tofauti na wanaume. Mpaka ukiona mwanaume ameandika tumeachana au kasema kweli tuachane, jua ameshakaamua kweli kweli. Sisi wanaume ni ngumu sana kuweka wazi kwamba tufanyeje, tuachane. So wanawake inapotokea labda kuna shida kidogo, wamevutana hapa na pale, ni wagumu kuvumilia. Naweza kata wiki 2 wiki 3 na maumivu. So ili apone au moyo wake upate afadhali, basi ataamua kuposti labda kama hivi Instagram, kwa mfano kwa wasanii. Mwingine anakwenda status WhatsApp, ataandika watu waone kama anapitia kitu gani. So ninachokiona, yawezekana kweli kuna shida ipo kati ya Zuchu na Simba, kuna ugomvi kwenye penzi lao, lakini bibi ameshindwa kuvumilia, akaamua kuandika kwamba wameachana. Sio mara ya kwanza kuandika hivyo. So mimi naona ameandika tu, siamini kama penzi lao kweli kabisa inawezekana ikavunjika na ikawa kama zamani kipindi kile.
Okay.
Siamini katika hilo.
Kwa upande wangu mimi ni